Namshukuru Mungu kwa siku njema ya baraka. Leo ni Jumamosi tarehe 30 na kichwa cha somo kutoka kwa Mchungaji Chris Oyakhilome kinasema mafanikio, ushindi na ongezeko. Mstari wa ufunguzi unatoka katika Zaburi 1:3 Amplified Classic inasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa imara na kutunzwa kando ya vijito vya maji, tayari kutoa matunda yake kwa majira yake. Jani lake halitanyauka wala kukauka, na kila afanyalo litafanikiwa na kukomaa. Mchungaji anaanza kwa kusema, Mungu hazai mapooza. Mtu anapoungana na Kristo anaingia katika maisha yaliyopangiliwa kwa ajili ya mafanikio, ushindi na ongezeko pekee. Asili ya Mungu ndani yako huzaa ubora, maendeleo na ukuu. Ni uhalisia wa maisha ya kiumbe kipya. Haleluya! Nilipata ufahamu huu mapema sana. Nilizaliwa mara ya pili kabla sijafikisha umri wa miaka 9 na nikaanza kuhubiri Injili muda mfupi baadaye. Nilianza kuwaleta marafiki zangu kwa Kristo na muda mfupi baada ya kufikia umri wa miaka 10 nilianzisha ushirika wa waliomjua Kristo. Nikiwa na umri wa miaka 15 nilikuwa tayari nikifanya mikutano ya Injili. Nimetembea katika njia hii kwa muda wa kutosha kiasi cha kujua zaidi kupita hoja yoyote ile kuwa neno linafanya kazi. Haleluya! Mungu anapokuweka kwenye njia sahihi na akili yako ikakaa kwake, neno linatangaza kwamba atakuweka katika amani kamilifu kwa sababu unamwamini. Amani hiyo ni amani ya ustawi, maisha yanayokufanya usonge mbele daima. Maandiko pia yanasema kuhusu mtu aliye ndani ya Kristo, lolote afanyalo litafanikiwa. Hiyo ndio hatima ya yule anayeishi kwa neno. Tuliona hilo katika andiko letu la ufunguzi, yule ambaye hafuati ushauri wa wasiomcha Mungu amebarikiwa. Baadhi ya watu huruhusu marafiki, jamaa au majirani wasiomcha Mungu kuunda maamuzi yao. Hapana. Mtu aliyebarikiwa hufurahia neno la Mungu na kulitafakari mchana na usiku. Analizingatia neno na neno huumba maisha yake. Matokeo yake huwa ya ajabu, anakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji. Huzaa matunda kwa majira yake na jani lake halinyauki. Hiyo ina maana kwamba hakuna kushindwa kwako. Haleluya! Ni maisha ya kipekee namna gani wao. Na mwisho mchungaji anasema unapojiweka kikamilifu katika neno, linakupangilia kukaa katika safari ya njia moja maishani, ambayo ni safari ya kupanda juu tu na kusonga mbele pekee. Neno ni mbegu na kulitafakari hufanya liweke mizizi yake ndani ya roho yako na kutawala mawazo yako kiasi kwamba utakuwa unafikiria mafanikio, ushindi na utukufu pekee. Haleluya! Maisha yako yanakuwa udhihirisho wa neno na kukufanya uwe na mafanikio mema. Hiyo tunaipata Joshua 1 mstari wa 8. Haleluya. Amina. Mungu akubariki. Naomba utafuatisha hii sala pamoja nami. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa maisha ya mafanikio yasiyo na mwisho ambayo umenipa katika Kristo. Neno lako hufanya kazi kwangu. Neno lako hufanya kazi kwa nguvu ndani yangu, likizalisha ubora, ustawi na ushindi. Nina rundo la mafanikio juu ya mafanikio. Ninalifikiria neno, ninalinena neno na kutembea katika nuru ya neno kila siku. Katika jina la Yesu, amina. Amina. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Asante.